Vipi Shem? Unajua simu yako imenishtua sana ulivyoniambia kwamba nikuelekeze uje hapa nyumbani. Lakini pia kinachozidi kunishangaza ni kwamba karibia dakika 10 sasa hivi uko kimya. Vipi, kuna tatizo?
Jordan, unakumbuka hivi kipindi cha nyuma uliniambia kwamba unanitaka? Nimekubali.
Hebu acha masiara, unaleta hadithi gani hizo sasa? Niambie kuna tatizo gani huko nyumbani?
Jordan, nimekubali.
Shem bwana, unajua nataka kutoka sasa hivi. Hebu acha masiara basi, hebu ongea kile kilichokuleta. Kama kuna tatizo tulisolve. Acha basi hizo.
Wewe ulinifuata nyumbani ukaniambia kwamba unanipenda, unanitaka. Nimejiridhisha na wewe. Yeah. Nimekubali.
Shem bwana, au umekuja na mwamba, nimekuja kwenye pima imani, maana yenyewe michezo yenu hiyo. Sikia nikwambie Shem. Hem, tuende kwenye pointi. Sawa. Kuna tatizo gani na kuona hauko sawa kabisa yani? Kama ni swala hilo, lile lilikuwa ni joking tu. Mimi tulipanga na mshikaji hivyo, na yote alikuwa anafanya hivyo kwa sababu alikuwa anahitaji ajue kwamba unampenda au vipi, ndio maana akanituma mimi niweze kufanya hivyo. Lakini kiukweli mimi sikuwa na wazo hilo kabisa, kwa sababu unajua kabisa kwamba nakuheshimu sana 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 sana. Kwa hiyo hebu acha hizo. Hem, tuongee kitu, kuna kitu gani ambacho kimetokea ile tujue tuna solve vipi ile.
Wewe nikwambia mimi siko sawa. Mimi niko sawa, najielewa. Ninachokifanya nakijua. Sijui kama ilikuwa ni michezo, sijui kama ilikuwa plan. Jordan, niko tayari. Uliniambia unanipenda na mimi nakupenda pia. Tena nakupenda sana.
Sikia Shem, mimi naona hauko sawa leo. Hem, tuende kwa sababu mimi natoka sasa hivi, tuongozane uende nyumbani ukapate muda kidogo wa kupumzika. Ukiwa sawa tutapata kuongea vizuri. Sawa?
Unahisi nakutania?
Shem, ujue unazingua, ujue afu akili yangu mimi nikishaonaga hivyo vitu tu napagawa nachanganyikiwa. Ujue mimi nitaipiga kweli ujue.
Jordan, mimi nataka hivyo hivyo. Ipige. Hakikisha unaipiga mpaka inachanganyikiwa.